Naam. Ngoja kuna jingine huku limetangulia.
Sasa hapo aliposema
Zinahesabika zote mbili. Ile ya mwanzo ambayo ilishaenda ukaoa tena inahesabiwa, mwanamke ndo huyu huyu na mume ndo weye weye. Huyu kwenye maisha yenu hii itakuwa ni mara ya pili inahesabika. Umenifahamu? Halafu kuhusu talaka ni jambo la kisheria. Unapoitoa ni vizuri pakawa na mashahidi, kwa sababu mkijifanyia tu wenyewe wa pili itatuka talaka. Lakini anaweza akafungua kesi mahakamani akakanusha kabisa hicho kitu hakijatendeka, mimi hajanacha mume wangu. Kadhi akahitaji ushahidi. Kwa hiyo kwenye sura Talaki kule imezungumza wazi, wawepo mashahidi mnapoachana na wawepo mashahidi mnaporejeana. Pakaja pakazuka mzengwe, basi wanaweza wale wakatoa maelekezo, alimrejea mbele yangu na mie nipo, huyu tu mkorofi huyu. Wallahu aalam. Naam bwana.
Haya.
Mwanamke mtu mzima kama kaachwa na mume wake au alishakaa kwenye ujane kwa muda mrefu akapata mimba yake peke yake, akatokea mume kampenda akataka amuoe, huyo ana ujauzito, akasema mimi nitalea. Hili ni suala la kisheria, mahala pake ni kupelekwa kwenye mahakama ya kadhi. Mahakamani kuna watu wataalamu watawahoji masuala yanayoridhisha mpaka wajikinaishe, alafu watatoa maamuzi, kwa sababu mimba ina muda wake mfupi na muda mrefu. Inawezekana huyu kaachwa, alikotokea huko alikuwa na ujauzito haujabainika tu. Sasa kama alikuwa na ujauzito haujabainika, huyu ni mwanamke yuko kwenye eda ya mume wake yule wa kwanza. Haruhusiwi mwanamke kufunga ndoa akiwa yuko kwenye eda, na kuposwa ni haramu. Sasa sisi hatujui, lakini kwa sababu haya ni masala ya kisheria, hizi ujue ni sheria. Pahala pazuri pa kutafsiri sheria ni mahakamani kwa kadhi. Sisi tutakuwa tunafanya sabaganga tu. Kwa hiyo ile suala linapelekwa panapohusika, kuna watu wataalamu wamesomea, hiyo ndo kazi yao, watawahoji wahusika wote, alafu watatoa maamuzi yanayofaa. Lakini kwa mtoto mwari yuko kwao kwa wazee wake, hajaolewa wala hawajui kwamba huyu ana mahusiano na mtu. Hili wametofautiana wanawachuoni hawa tuliowataja hapa mwanzo. Kama Imam Shafi kasema mimba ya mtoto mwari msichana, hii si mimba, ni mzigo tu kajibebea mwenyewe. Maana mimba kwenye Uislamu itokane na baba kanuni, huyu hajaolewa. Kwa hiyo muoaji akitaka ataoa, hakutaka anaachana naye. Sawa sawa, anaweza akaoa na huo mzigo, maana ni mzigo tu kabeba mwenyewe. Au akakubaliana, basi subiri kwanza ushushe huo mzigo wako, alafu nitakuja kuchukua mimi. Haya ni masala ya maelewano baina ya hizo pande mbili kwa mujibu wa Imam Shafi. Lakini kuna wengine, madhehebu mengine wanasema haifai kabisa mwanamke ambaye kafanya hili jambo kwenda kuolewa, hata kama yule aliyesababisha ujauzito ndo huyo huyo anayetaka kumuoa. Na hadithi hizi pia wanazo watu wanasema la sifaha baada nikah, la nikaha baada sifaha. Mtume amesema haruhusu, hapendi watu kuonjana kwanza halafu ndo wakaoana. Sasa kama Mtume kalikataa, basi huwezi ukasema nahalalisha mahusiano yangu, mwanzo nilifanya ya haramu, sasa hivi nafanya ya halali. Kwa hiyo hapa kuna tofauti kati ya rai za wanawachuoni mujtahidina, wallahu aalam. Wewe utafata ipi? It's a matter of your own choice. It's none of my business. Haya. Kwenye Suratu Talaka hili swala limezungumzwa kwa maneno ya wazi kabisa. Allah amesema la tukhrijuhunna min buyutihinna, hivyo mkiwaacha nyinyi waume pamoja na kuwa mmewachukia, musiwatoe kwenye majumba yao hayo mliokuwa mnaishi nao. Nyinyi msitumie nguvu zenu au amri zenu mkaambia toka, fungasha utoke. Allah kakataa. Wala yakhrujna, wala nyinyi msiwaruhusu kutoka watakapotaka wenyewe. Mie ushanacha hapa sikai, msiwaruhusu kutoka Illa an yatina bifahishati mubayyina, labda tena wakiamua kufanya fahisha ya wazi. Na neno fahisha lina maana pana na nyingi. Moja ni kuchukua madaraka mikononi, akasema hapa hapa niweki, mimi natoka. Maana wanawake ni viumbe wa ajabu. Katika mazingira ya kawaida, mko ndani usiku, atasema kwenda chooni, anaogopa, nipeleke mme wangu. Unajitoa kitandani unampeleka chooni. Lakini likitokea hilo usiku wa saa 6, 8, anatoka peke yake, kabeba na vitu, haogopi hata kuibiwa huyo. Sasa hii ni katika fawahish vile vile, yani kaasi amri ya Allah, kaasi amri ya mume wake, kajichukulia maamuzi mikononi mwake, huyo katoka. Sasa wewe utamfanya nini? Mkaja mkakutikana mitaani mnasokotana, unakuja kupewa ubakaji. Hasa kwenye siku zetu hizi za sasa, kesi inakuja kwako. Hasa mwachie mwenyewe akiamua kufanya hivyo, kutumia nguvu, lakini huduma umpelekee. Suala la jukumu lako la kumpelekea huduma kwa kipindi hichi lipo pale pale huko alikokwenda. Huwezi kwenda kila siku. Siku hizi mna miamala ya kimtandao, mrushie tu kwenye hizi pesa mara 30,000 ya mchele na dagaa. Lakini baada ya siku 3 ndo utaniona hizo, utumie siku 3, maana ndo umeambiwa bil maarufi. Umefahamiana? Utamhudumia kwa kadiri ya uwezo wako, wallahu aalam. Talaka kama kweli kafanya inakuwa imetuka, inaitwa ni talaka ya kutundikia, lakini haiwezi kuhukumiwa kuwa ni talaka mpaka ipatikane ithbati. Inawezekana huyu bibi tu ivu wake naye mwenyewe katengeneza picha ya kuchora akafanya ushahidi wa mazingira, lakini yule bwana hajafanya hilo jambo. Sasa itakapokuwa kalalamika ili suala linaendelea, lazima atoe uthibitisho.
Aitwe tena yule mtoto wake.
Huyu mtoto wa kike lile analodai limefanyika, atoe uthibitisho uliokuwa hauna shaka.
Ehe,
Akitoa uthibitisho, wakathibitisha watu kweli huyu jamaa anafanya, ni talaka tayari. Si ikawa ni chuki yake tu mwenyewe na hasira yake, anabuni picha. Manake na wao ni mabingwa na kutengeneza picha.
ndio.
Wallahu a'lam. Uthibitisho ni jambo muhimu sana.
Sawa sawa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Allahumma ihdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Allahumma ij'alna hudatan muhtadin wa la taj'alna dallina wa la mudillin. Silman li awliyaika wa harban li a'daik. Nuhibbu bihubbika man ahabbak wa nuadi bi'adawatika man